Ambapo kupitia hivyo vikundi tumeweza kuomba mikopo. Je, tuliomba tukanyimwa? Nikiwa mmoja au nikipata ridhaa ya wananchi, ni moja ya swala ambalo nitalisimamia kwa weledi mkubwa sana, sababu mimi pia ni mjasiriamali, ninaweza nikaunda katika vile vikundi tukasimama na kuomba ridhaa ya kupata hiyo mikopo kwa ajili ya kujiendeleza. Miradi inaweza kuwa mingi kwa sababu Tarime ni mji unaokua kwa kasi, ni mji inayokuwa kwa kasi, ni miongoni mwa wilaya ambazo zinakuwa na ongezeko kubwa la watu, kwa sababu kwanza tuko mpakani, lakini pia tuko katika nafasi nzuri kijiografia ya kuweza kufanya biashara. Kwa hiyo vijana walioko humu na wazawa wa kutoka sehemu nyingine, wageni wa kutoka sehemu nyingine wanapokuja hapa pia wanaongeza. Kwa hiyo fursa zipo ambazo muda ukifika naweza nikazichambua moja kwa moja, nyingine kwa nyingine, na kuonyesha namna gani ambavyo tunaweza kusonga mbele pamoja. Kwanza, changamoto ya ushirikishwaji wa wananchi inatokana na ofisi ya mbunge kutofanya kazi. Kwa nini nasema hivyo? Sisi tuna ofisi ya mbunge ambayo iko katika halmashauri pale. Ukienda kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa ile ofisi imefungwa. Ofisi ambayo ilitakiwa iwe wazi muda wa kazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Ofisi ambayo ilikuwa inatakiwa katibu wa mbunge awepo pale, awepo sekretari anayefanya kazi. Hata kama mbunge hayupo, yuko katika majukumu ya kibunge. Anaweza kuwa yuko katika vikao vya kamati, anaweza kuwa vikao vya kamati ya bunge, anaweza kuwa yuko katika vikao vya bunge, anaweza kuwa yupo katika safari mbalimbali za kikazi. Hawezi yeye kuwepo muda wote, na ndio maana ofisi inakuwepo na katibu wa mbunge anakuwepo, na anatakiwa awepo sekretari. Kwa nini? Ofisi ikiwepo kila Jumatatu mpaka Ijumaa, siku za kazi, saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni, ina maana mwananchi yoyote yule wa jimbo la Tarime mjini atafika, atasikilizwa na shida yake itatua mezani. Kama ana jambo ambalo anapeleka mbunge alisikie, litawekwa kwenye rekodi. Kwa hiyo mbunge anaporudi kutoka katika safari zake atapata taarifa, na inawezekana pia akaweka utaratibu ambao yeye mwenyewe akiwa hata yuko kwenye vikao atapata taarifa, kwa sababu ana mawasiliano ya moja kwa moja na katibu wake ambaye atamfikishia kwamba leo kuna wananchi kadhaa, kuna mwananchi kutoka sehemu fulani ameleta 1 2 3, kuna mwananchi kutoka sehemu fulani. Hiyo inamrahisishia hata yeye kuwa na taarifa hata akiwa anaendelea na vikao vya bunge, kwa sababu ofisi ya mbunge inafanya kazi. Sasa sisi haifanyi kazi, uwasilishwaji utakuwaje? Vijana tumejiunga katika vikundi, tunahitaji mkopo, tumekwama sehemu, tunahitaji mbunge atusikilize, atuweze kutusaidia. Ofisi yake imefungwa, ukimpigia simu wakati mwingine yuko katika vikao vya bunge, hawezi pokea simu akiwa ndani ya vikao. Kwa hiyo baada ya muda vikao vimetoka, anaweza akakumbana na mambo mengine akasahau kama kuna mtu fulani alinipigia, na anaweza akakuta simu yake ameweka silence bungeni kule akiwa katika vikao, kwa sababu ni mbunge. Wananchi ni zaidi ya 200,000, 300,000 anayowatetea au anaowaunganisha na serikali. Zinaweza kwa siku tu zikapigwa hata simu 300 au 200 au 100 au 50 au 30. Sio rahisi sana akiwa ametoka katika vikao vya bunge na kwenda pale na kuanza kupekua simu moja na nyingine kupiga. Nadhani anaweza kupiga zile zilizo za muhimu ambazo yeye ataona ni muhimu, labda zile zilizokuja na majina, lakini zile ambazo ni namba peke yake, na hawezi kusave namba za wananchi wa jimbo zima. Kwa hiyo muhimu zaidi ni kwamba mheshimiwa mbunge anatakiwa aiweke ofisi yake. Mimi nikipata ridhaa, ofisi ile itafanya kazi kuanzia saa 2 asubuhi siku za kazi, Jumatatu mpaka Ijumaa siku za kazi, saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Kama katibu wa mbunge hata kuwepo, sekretari atakuwepo, ambaye mwananchi yoyote wa kawaida wa jimbo atakwenda pale, atasikilizwa, na inawezekana tukatengeneza hata mfumo wa fomu za kujaza ambazo una changamoto gani utajaza. Najua wananchi wakati mwingine wanakuwa na shida binafsi, anaenda pale kuomba shida binafsi, sio shida za jimbo kwamba ni barabara, sio shida za jimbo kwamba ni nini. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kwenda kuomba, amezidiwa na kitu fulani, akaona mbunge wake anaweza kumsaidia. Sasa zile ni shida binafsi na ni kati ya mbunge mwenyewe husika na mwananchi wake anamsaidiaje. Lakini je, sisi ambao tunalalamika kuhusu barabara, inawezekana mbunge kutokana na majukumu yake asizunguke barabara zote, lakini akiacha ofisi wazi na ikajulikana ofisi iko wazi, uwasilishwaji wa hoja, ushirikishwaji utakuwepo. Lakini pia mbunge anapaswa kutengeneza, kwa sababu yeye ni mwakilishi wa wananchi. Anapokwenda bungeni na kurudi akiwa hapa, anatakiwa awe anaandaa ziara za kimkakati za kutembea na kuongea na wananchi wake. Yeye mwenyewe anaweza kuform namna nzuri Ya kuongea. Kwa hiyo mimi nikiwa kama nikipata ridhaa ya kuwakilisha chama changu cha Mapinduzi na kuwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi kutoka jimbo la Tarime, nitaiweka ile ofisi ya mbunge kuwa wazi siku za kazi saa 2 mpaka saa 10 jioni. Itapokea malalamiko, itapokea ushirikishwaji wote wa wananchi wote kufika na kutoa malalamiko yao na kutoa pointi zao ambazo wanaweza kuziona ziko sawa, kutoa mapendekezo yao, kutoa shukurani zao, na vyote vitapokelewa na vitafanyiwa kazi. Lakini pia nitaandaa mpango mkakati wa kuzungumza na wananchi wangu, wa kuwasilisha. Tuliona kulikuwa kuna utaratibu fulani katika miaka ile ya nyuma aliuanzisha hayati Benjamin William Mkapa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. La mwisho wa mwezi alikuwa na press ya wanahabari na kulihutubia taifa kupitia vyombo vya habari pamoja na television. Tulikuwa tunakaa na ilikuwa inarushwa ni saa 2 usiku kama sikosei. Saa 2 baada ya taarifa ya habari au saa 1 na kitu. Sikumbuki saa muda, lakini ilikuwa ni jioni. Watu walikuwa wanakaa kwenye redio zao wanasikiliza. Na huo huo utaratibu aliendelea nao Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4. Naye aliendeleza ule utaratibu wa kuongea na wananchi kila mwisho wa mwezi, wa kuelezea mambo. Kwa hiyo na mimi pia katika, kama Mungu atanijalia, wananchi watanikubali, wanachama wenzangu wajumbe wa Chama cha Mapinduzi watanipa ridhaa hiyo, na wananchi watanipa ridhaa hiyo, na kuwa mwakilishi wao bungeni, mwakilishi wa wananchi wa sauti zao, ni lazima nitengeneze namna nzuri ya kuweza kuzungumza nao, wakanipa changamoto zao, na mimi pia kuwaeleza mambo yanavyoendelea. Inawezekana tumesikia katika bajeti mbalimbali za serikali bungeni zinasema kwamba barabara sehemu fulani mpaka sehemu fulani imetengewa fedha, itaanza mwaka fulani, lakini inapofika ule utekelezaji hatuoni. Kwa hiyo nani wa kutupa haya majibu? Ni mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo lazima aje atueleze kwa nini barabara ilizinduliwa itengenezwe, lakini mpaka sasa haijatengenezwa. Kwa hiyo yeye atatupa majibu sahihi kuliko sisi. Hatuwezi kumfikia waziri wa ujenzi, hatuwezi kumfikia waziri mkuu kutupa majibu, hatuwezi kumfikia muhusika mkuu, labda mkurugenzi, labda kama ni barabara ya TANROADS, hatuwezi kumfikia mkurugenzi wa TANROADS kumueleza kwa nini. Lakini mbunge kupitia bungeni atauliza maswali, atapatiwa majibu sahihi. Hata kama wananchi wengine watakuwa wameyasikia kama kupitia bungeni, lakini pia yeye anapaswa atenge muda wa kuja jimboni na kufanya ziara. Inawezekana akaipanga ikawa ziara kila baada ya miezi 3, ikawa ziara kwa mwaka akafanya ziara mara 3, kwa maana ya miezi minne minne au miezi mitatu mitatu, robo robo. Yeye akusanye maoni ya wananchi, changamoto za wananchi na kupeleka bungeni. Kwa hiyo mimi nitafanya hivyo kama endapo nitapewa ridhaa. Lazima nirudi kwa wananchi wangu, nifanye nao mikutano ya hadhara, nifanye nao mikutano ya ndani, kuwaeleza na kuwatatulia matatizo na changamoto zao, na kuzichukua na kuzifikisha mahali husika ambapo zinapaswa mimi kuzenda kuzisemea. Kama mwananchi wa kawaida, mwekezaji, mjasiriamali, nimekuwa nikijishughulisha na wananchi wenzangu, nimekuwa nikijishughulisha na wanajamii wenzangu wanaonizunguka. Nimeweza kusaidia chama kwa namna moja ama nyingine, lakini pia nimeweza kusaidia wananchi wanaonizunguka kwa namna moja ama nyingine, lakini pia nimeweza kusaidia taasisi mbalimbali za serikali katika kutoa michango. Ni mtu ambaye naingia ndani, najishughulisha, sipendi kukaa nyuma, lakini pia napenda kuona mchango wangu ambao nautoa usiwakilishwe na mtu, bali niuwasilishe mwenyewe na kuona kama ile dhamira ambayo tumeitegemea kufanya, dhamira ya kile kitu inafika na kufanya kazi vile vile. Tukianza tu hapa karibu mtaani kwangu ninapokaa, ambapo mimi nakaa mtaa wa Regorio, kata ya Nkende. Nimeweza kipindi tunajenga hiyo shule ya Regorio, shule ya msingi, ni shule ambayo imejengwa kwa nguvu za wananchi. Nilichangia, changia simenti, changia kokoto, changia mawe, changia simenti, kokoto, nondo pia za kufunika shimo la choo pia nilichangia. Kwa hiyo najishughulisha na namna hivyo, na pia waliwahi kuniletea barua ya kuomba nichangie samani za ofisi, kwa maana tulikuwa tumepungukiwa meza na viti, ambapo bado naendelea kuifanyia kazi hiyo, na muda si mrefu nitakwenda kuwakabidhi. Lakini mimi binafsi nimekuwa mtu wa maisha nyuma ya kamera. Nimekuwa nikifanya vitu kimya kimya vingi sana. Nimekuwa mtu ambaye ninafanya vitu si kujionyesha kwamba ninafanya, lakini nimekuwa natoa. Hii wale wanaonizunguka wanaweza wakawa na ushuhuda zaidi.
Katika siasa pia chama changu cha Mapinduzi, tukianza tu juzi uchaguzi wa serikali za mitaa, nimefanya kwa kiasi chake. Nimeshirikiana na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wengine katika kufanya kampeni, lakini pia katika kusaidia chama. Nilitoa gari ya mziki ambayo ilifanya kampeni jimbo zima. Ina maana ilitembelea mitaa yote 81 na kufanya kampeni. Lakini pia chama changu kilinipeleka kata ya Mbogi ambapo ipo jimbo la Tarime vijijini, nilikwenda kusaidia na kufanya siasa kule na kufanya kampeni kwa ajili ya wenye viti wa vitongoji na wenye viti wa vijiji. Tukirudi mjini pia hapa niliwawezesha wenye viti wote mitaa 81, niliweza kuwapintia mabango ya kujitangaza katika mitaa yote 81 jimbo la Tarime mjini. Lakini pia niliwawezesha siku ya mwisho ya kupiga kura katika namna ya kuweza kupiga kura vizuri. Kuna watu ambao walikuwa hawawezi kutoka, kwa hiyo tulikubaliana tukakodi pikipiki kwa ajili ya kwenda kufuata wapiga kura wale ambao hawajiwezi, lakini wanapenda Chama cha Mapinduzi, wanampenda mwenyekiti lakini yuko mbali, kwenda kuwachukua na kuwapeleka katika vituo vya kupiga kura, kwa maana ya urahisishaji wa usafirishaji wa watu kutoka na kuwapeleka katika vituo vya kupiga kura. Lakini ndani ya Chama cha Mapinduzi nimeweza kuchangia. Sasa hivi tuna ujenzi wa nyumba ya katibu wa wazazi wilaya. Pale pia nimeweza kuchangia nilivyoweza, nimechangia kokoto, nimechangia mchanga, lakini bado pia nyumba inaendelea kujengwa, tutaendelea kuchangia zaidi na zaidi. Ndani ya chama pia vijana wakiwa katika mabaraza yao, lakini katika vijana mmoja mmoja ambao siwezi kuwataja, tumeweza kushirikiana na namna moja ama nyingine katika kuwashika mkono na kuwainua na kuwapeleka katika sehemu fulani ambapo wao wanaweza kufanya vitu vyao. Kwa vingi ni ambavyo navifanya mimi, wanavifanya off the camera, yani nje ya kamera, kwa sababu kusaidia au kushika mtu mkono sio lazima utangaze. Na maana vitu vingine siwezi nikavisema hapa.